Na kata ya Kihanga na kata ya Wasa, miti kule imekuwa ikikatwa ovyo ovyo. Mkuu wa wilaya unakuta yupo, afisa misitu yupo, na usiku wanasafirisha. Sasa mimi kama mbunge siko tayari kuona misitu yangu inaharibika, niondoke niache wananchi wakiwa katika hali ya ukame.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kama tunafahamu kwamba hali ya mazingira katika nchi yetu imeendelea kuharibika sana. Tukiangalia katika takwimu za dunia zinaonyesha kwamba joto katika miji mikubwa imeendelea sana kuongezeka. Okay, Tanzania bado angalau kwa sababu bado tuna misitu mingi, angalau hatujapata ile impact, hatujaona yale matatizo makubwa. Lakini mimi ambacho nilikuwa nataka kushauri, nilikuwa na mambo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya muda ningejielekeza tu moja kwa moja katika ushauri. Ushauri ambao nataka kutoa katika eneo hili la kutunza mazingira. Kwanza, elimu. Elimu ya kutunza mazingira kwa Tanzania naomba itolewe kwa wingi sana, kwa sababu hali inazidi kuwa mbaya. Na sehemu nyingi ambazo zimeanza kuwa kame ni kwa sababu mazingira yameharibiwa mno. Ndio maana unakuta kwamba mimomonyoko inakuwa mikubwa, kwamba maji yameacha mkondo, yameenda kwa wananchi, ni kwa sababu tu mimomonyoko imekuwa mikubwa. Sasa elimu itolewe kwa wingi, kwa sababu sioni kama serikali inatilia mkazo sana eneo hili. Kumekuwa kuna hii kawaida kwamba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanafanya zoezi la kupanda miti kama miti 100, miti 500, alafu vyombo vya habari vingi vinatangaza. Lakini hatutaki popularity ya aina hiyo. Mimi nilikuwa namshauri waziri wa mazingira kwamba katika KPI zake, Key Performance Areas, kwa hawa wakuu wa mikoa iwe wape malengo ya kupanda miti kila mwaka, iwe kwenye na wapimwe kwa namna hiyo. Tunaona pale Tabora mkuu wa mkoa ameubadilisha sana ule mkoa aliokuwepo pale Bwana Mwanri, kwa sababu alifoka sana katika kupanda miti. Kwa hiyo hii iwe ni sehemu kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, iwe ni KPI yao. Lakini eneo lingine ambalo nataka kushauri katika kutunza mazingira, tuongeze matumizi ya gesi, lakini kama tutaweza tutoe ruzuku kwa vijijini. Kule vijijini tutoe ruzuku kidogo, kwa sababu unajua uwezo wa hawa watu wa vijijini kununua gesi pengine ni kazi kubwa. Tufikirie kwa baadaye, inawezekana sio sasa, lakini tufikirie kwa baadaye ili tutunze mazingira yetu. Lakini jambo lingine kwamba kumekuwa kuna ongezeko la kujenga katika vimiji vile vimiji viminuko katika miji. Kwa mfano Iringa pale kuna minuko, ukienda lakini hata Morogoro pale milima ya Uluguru unakuta watu wanajenga. Serikali ipo. Kwa nini serikali isipige marufuku? Kwa sababu mazingira yanaendelea kuharibika na watu wanaangalia. Lakini jambo lingine ningeona kwamba katika kutunza mazingira, mashamba yaliyoko mijini. Kwa mfano kuna shamba pale Uyole. Wakati niko pale Mbeya nilisikia watu wanasema ili shamba tunataka tuishauri serikali ibadilishe kuwa viwanja. Hapana, kwa ni lazima tufanye hivyo. Unajua maeneo makubwa kama yale ni maeneo ya makimbilio. Inaweza katokea vurugu huko mjini, eneo kama lile linakuwa ni eneo la makimbilio. Kwa hiyo wazo la kusema kwamba ufute shamba lililoko mjini sio sawa. Kwani nani alisema kwenye mijini hatuwezi kuwa na mashamba? Lakini ni eneo zuri sana la makimbilio, lakini ni sosi kubwa ya oxygen. Lakini jambo lingine ambalo ninaliona sasa, kumekuwa kuna ukataji mkubwa wa miti kiholela. Watu wanachoma misitu, lakini watu wanakata miti kiholela. Na hao maafisa misitu tumewaweka huko hawasimamii. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba hawa wanasimamia, maana vinginevyo haya maeneo yatakwisha. Kwa mfano mimi na kata ya Kihanga na kata ya Wasa, miti kule imekuwa ikikatwa ovyo ovyo. Mkuu wa wilaya unakuta yupo, afisa misitu yupo, na usiku wanasafirisha. Sasa mimi kama mbunge siko tayari kuona misitu yangu inaharibika, niondoke niache wananchi wakiwa katika hali ya ukame. Lakini jambo lingine, tuongeze maeneo ya uhifadhi. Serikali iongeze maeneo ya uhifadhi. Tukifanya hivyo, kwa kweli tutaweza kutunza mazingira na uharibifu wa mazingira tutaweza kuhifadhi. Kumekuwa kuna ukuaji wa miji, tunaona vijiji vinageuka kuwa miji, Shughuli za kiuchumi zinaongezeka, kilimo cha kisasa kinaongezeka. Hivi vitu vyote hivi vinaharibu mazingira. Kwa hiyo ningeshauri kwa haya machache, ninaomba serikali yazingatie. Nafikiri tukienda hivi tutakwenda vizuri. Asante sana kwa kunipa nafasi.